Tusonge mbele sasa ambapo wanaharakati wamefika mahakamani kupinga kuteuliwa kwa Ali Hassan Joho kuwa waziri wa madini. Kesi hiyo iliyowasilishwa na kundi la wanaharakati kwa jina Genesis for Human Rights Commission inasema kwamba kuteuliwa kwa Joho kulikuwa kinyume cha sheria, kwani hana kisomo kinachostahili kuwa waziri kwa mujibu wa sheria. Katika malalamishi hayo ambayo yaliungwa mkono na mkazi mmoja wa Bamburi kwa jina Caleb Ngwena, anadai pia Joho alihusika na kandarasi ambazo ni kinyume na sheria. Karatasi hizo za mahakamani zinasema hivi, ni kinukuu: kwa kumuidhinisha kuwa waziri, bunge halikuzingatia malalamishi yote ambayo yalikuwa yametumwa bungeni kupinga uteuzi wa Joho kuwa waziri. Kundi hilo aidha linamtaka Joho azuiliwe kuendelea kutekeleza majukumu yake likisema hivi katika nukuu: Joho azuiliwe kuendelea kufanya kazi ya uwaziri hadi kesi itakaposikilizwa na kuamuliwa. Jaji LN Mugambi ameelekeza kesi hiyo kusikilizwa tarehe 17 Oktoba mwaka huu 2024.